Kuugusa moyo wa Baba. Amen. Baba yetu ni Mungu. Hata Yesu alipokuwa anatufundisha kusali akasema, semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Mungu ni Baba na wewe ni mtoto wake, kwa sababu umempokea Yesu, naye anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wewe ndiye mtoto wa Mungu. Mungu ni baba yako. Tunajifunza kuugusa moyo wa nani? Moyo wa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amejitambulisha kwamba anao moyo, amejitambulisha hivi, sio kusema moyo wa Baba upoje. Kwanza tufahamu katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6 amejitambulisha kwamba anayo moyo. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo, akahuzunika moyo. Amejitambulisha Mwanzo 6:6 kwamba anao nini? Moyo. Moyo wake Mungu unaweza kufurahi, moyo wake pia unaweza kuumizwa. Wewe unaweza kufurahi na wewe unaweza kuumizwa. Hata baba yako pia anaweza kufurahi, anaweza kuumizwa. Hatufundishi juu ya kuumizwa kwa sababu unafahamu jinsi Mungu anavyoumizwa sana. Mungu huumizwa sana, huumizwa sana. Lakini tunachojifunza leo sio kuumizwa Mungu. Tunachojifunza leo ni kuugusa moyo wa Mungu kiasi ukasikia furaha, moyo wake Mungu ukawa na furaha, umeguswa na jambo hata akasikia kufurahi. Kama wewe unaweza kuguswa na jambo fulani likawa haliondoki moyoni mwako, lakini kuna mengi umekutana nayo wala huhitaji kuyakumbuka, lakini kuna jambo moja huwezi kulisahau, maana limegusa moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa na watoto wako, una watoto wako, lakini nikakuuliza, hebu niambie kitu gani ambacho watoto wako wamekugusa wewe mzazi, wewe mwenye mtoto. Nikakwambia hivyo, Mama Shauri niambie, si Mama Manase niambie, Mama nani Yakobo niambie, hebu niambie kitu gani ambacho unafikiri kiligusa moyo wako kupitia watoto wako hawa wote fulani fulani fulani. Nani aligusa moyo wako? Utakuja kusimulia hapa, muda hautoshi, tungeweza kumsimamisha mmoja akatuambia, hata bila kumwandaa. Nikwambia hebu fulani simama, atakwambia mwanangu aliwahi kunigusa siku moja moyoni mwangu, nilisikia furaha, alifanya moja mbili tatu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo na Mungu naye huguswa, anatamani kuguswa naye kufurahi. Siku moja nilikuwa nahubiri hapa, nilimaliza kuhubiri, akaja mtoto mmoja Jehova akachuma, sijui alichumaje, maana ni mfupi. Kuna matunda kwenye mti huu hapa, na mtu hapa mlangoni kuna matunda, ukiangalia utaona.